Ni Uchumi Zone, karibu sana. Wananchi wa mtaa wa Mtomkavu mkoani Lindi wamelalamikia ucheleweshwaji wa fidia baada tu ya maeneo yao kuchukuliwa na serikali kwa ajili ya uwekezaji wa mradi wa kiwanda cha kuchakata gesi asilia, ambapo ni miaka 6 sasa hawaruhusiwi kutekeleza au kufanya shughuli zozote zile. Taarifa ya Juma Mohamed kutoka Mtwara inasomwa kwako na Asia Matona.
Ni katika warsha ya wadau wa sekta ya uziduaji iliyolenga kujadili fursa na changamoto zilizopo katika rasilimali za gesi, mafuta na madini iliyoandaliwa na shirika la Haki Rasilimali na kuwakutanisha wadau wa sekta hiyo kutoka mikoa ya Mtwara, Lindi, Ruvuma na Mbeya. Miongoni mwa washiriki wa warsha hiyo ni wananchi ambao wamepitiwa na miradi ya gesi na mafuta kutoka mikoa hiyo, ambapo wakaibua malalamiko.
Mpaka sasa hivi ni miaka 6 tangu wafanye valuation, kwa sababu valuation najua ilifanyika tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2014, mpaka sasa hivi ni mwaka 2019. Sasa ombi langu la serikali waangalie, watu waangalie sisi watu wa mtaa huu wa Mtomkavu, kwa sababu hali tuliyokuwa nao ni mbaya.
Na kutokana mradi ni wa taifa, wananchi tukakubali, wazee wakakubali kutoa maeneo, lakini cha kushangaza kwanza ile asilimia ya kulipa yale maeneo tu hayakukizi. Kikubwa ambacho kwanza tumekigundua hapa kufanyika sheria.
Akizungumza baada ya kufungua warsha hiyo, mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa anaeleza namna serikali inazingatia manufaa ya wananchi kwenye miradi hiyo.
Dhana ya Watanzania kuonekana wananufaika sio dhana tu, ipo kwa vitendo. Tunaona jitihada zinazofanywa na serikali, lakini pia tunahitaji kuwa na utaratibu mzuri. Ndio maana ya mabadiliko ya sheria na kanuni, ili tuhakikishe sote tunanufaika.
Kwa pamoja tunakubaliana kwamba sekta ya uziduaji ni changamoto kwa sababu ya techno nature yake, na changamoto hizi zimekuwa chachu ya wadau kuweza kutafuta solution namna gani Watanzania tunaweza tukanufaika sahihi kutokana na rasilimali madini, mafuta na gesi asilia.
Na wafanyabiashara na waagizaji wa dawa na vifaa tiba nchini wametakiwa kuhakikisha vifaa hivyo vinahakikiwa na mamlaka husika kabla havijaanza kuingizwa sokoni kwa ajili ya matumizi kwa walaji. Akizungumza katika ziara hiyo, naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia na watoto Faustine Ndugulile amesema serikali imejizatiti kuhakikisha kwamba dawa zote na vifaa tiba zina ubora unaostahili.
Kuna dhana kwamba dawa fulani ya nchi fulani ni bora kuliko dawa ya nchi nyingine, na ambayo nayo hiyo hoja imekuwa inajitokeza kwa wananchi. Niwathibitishie, yale ni majina ya kibiashara, lakini dawa zote zinazotumika kwa majina ile yale ni yana ubora wote unaotakiwa. Haya mengine ni majina tu mengine ya kibiashara, lakini zinatibu sawasawa na zina ubora sawasawa.
Tumekuja kujifunza kwanza, tuishauri serikali kutenga bajeti kubwa kwa ZFDA kuona basi tunanunua mashine nzuri, lakini tunanunua na tukufanya maabara zetu ziwe za uhakika ili wafanyakazi wetu na wataalamu wetu kuwajengea uwezo na baadaye kuweza kuona tunaweza kupima vitu hivi wenyewe kule tulipo.
Anaitwa Jacob Mbuya, tayari kabisa kutembea na wewe viwanjani, kisha atakamilisha habari usiku huu wa leo. Mimi nikutakie usiku mwema.
Unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.